Wananchi wa manispaa ya Tabora wameiomba serikali kuweka mikakati imara ya kudhibiti uchafu kwenye baadhi ya maeneo ya wazi katika mji huo ambayo hutumiwa na wafanyabiashara na wananchi kutupa taka kutokana na maeneo hayo kukosa uangalizi. Kwa mujibu wa sheria ndogo za utunzaji wa mazingira, kifungu cha 4 hadi cha 5 kwenye halmashauri kinatoa katazo kwa wananchi kutupa taka au uchafu wowote kwenye maeneo ya pembezoni mwa barabara, mifereji pamoja na maeneo ya wazi. Moja TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa manispaa ya Tabora kwa nyakati tofauti tofauti. Wamesema kutokana na maeneo hayo kuwa machafu, hali hiyo inatishia kuhatarisha usalama wa afya za watoto hususan wakati wa masika.
Tunapata shida sana kwa watoto, kwa wakubwa. Yaani uchafu unazagaa, unakuta saa nyingine unazagaa hadi kwenye eneo langu huku. Na watu kama ukija kule wanaokuja kumwaga kisha wanaambia jamani, huu uchafu msogeze kule mbele juu, wanakwambia mimi sio wa kwanza kumwaga. Unaona ni mimi tu, yani na matusi juu.
Walivyokuja kulizoa hapa wakaleta na kontena mbili, lakini baada ya zile kontena mbili kujaa mwaka jana hazijarudi tena mpaka leo.
Zikakaa siku moja ya pili wakaondosha. Kuna kipindupindu, kuna mlipuko wa kila aina ya magonjwa. Kwa tunachohitaji sisi litoke.
Meya wa manispaa ya Tabora ambaye pia ni diwani wa kata ya Isevya, Ramadhan Kapela, anaeleza mikakati waliojiwekea kama halmashauri na kubainisha kwamba jukumu la usafi sio la serikali pekee, bali wananchi nao wanapaswa kushirikiana na serikali kwa kutoa taarifa za wananchi wanaotupa taka hovyo ili wachukuliwe hatua za kisheria.
Kitu chochote ambacho ni uchafu umkamate, umpeleke kwa afisa mtendaji wa aliyoko katika eneo lako. Yule mtu atapigwa faini 50,000, 25,000 utaichukua wewe ulomkamata, 25,000 itabaki ofisini, kama wanavyofanya mikoa mingine.
Ukimwona
iwe stendi kwenye basi ametupa chupa, katupa vocha, tishu, katupa kitu chochote. Tumekubaliana katika baraza letu la manispaa ya Tabora kwamba huu mji tukisema sisi manispaa tufungiane ndani tuusafishe, hauwezi kuwa msafi. Ni lazima kila mwananchi wa manispaa ya Tabora ajue umuhimu wa usafi.